Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na darsa nambari ya 44, Masna'ul jismi, kiwanda cha mwili. Jismu linsan, mwili wa mtu. Daimul haraka, ni wenye kudumu mtikisiko. Dhahiran wa batinan, nje na ndani. La yaqudu aukai an adai amalihi, kutokana na kutekeleza kazi zake. Allati, ambazo taqumu biha alhayah, zinasimama kwazo uhai, yani kwa kazi hizo zinasimama kwazo uhai au maisha. Walakin hadhihi alharaka tabrihi, lakini mtikisiko huu, harakati hizi tabrihi, zinauchonga. Wa tufqiduhu, na zinaikosesha shay'an, kitu, min maddatihi, katika vitu vyake. Fayahtaju daiman, inahitajia daima, ila tajdidi ma faqad, katika kufanya upya kile ambacho kilichoikosha. Wa ta'widhihi, na kukifanya badala, fi masna'in min almasani, katika kiwanda miongoni mwa viwanda. Kama yahsulu, kama vile inavyopatikana, fi sairi aludad alaliya, katika viandao vingine vya kidhati. Fi sairi aludad alaliya, katika viandao vingine vya kidhati. Alaliya maana dhatiya. Wayakhtalifu aljismu, na unatofautiana mwili, an hadhihi aludad, kutokana na viandao hivi. Biannahu, sababu hakika yake, yahmilu masnahu, unabeba kiwanda chake, fi jawfihi, ndani yake, ndani ya tumbo lake. Wajaddidu bihi, ufanya upya ndani yake, maaddatahu, vitu vyake, kula lahdhatin, kila kitambo cha muda, bighairi tawanin au batala, pasi na kuzembea. Tawan, batala, atifu almaani. Wazidu alayhi, na inazidi juu yake, fi hadathati sin, katika mwanzoni mwa jino, qadaran, kiasi ambacho yunasibu halata namaihi, inanasibiana na hali ya ukuaji wake. Hadathatu sin, kama tunazungumzia kiwanda cha mwili, maana ni mwanzoni mwa jino, yani yale maoto yake. Lakini tukiwa tunamzungumzia mtu tukisema hadathatu sin, huwa fi hadathati sin, yani yeye yupo katika mwanzoni mwa umri, yani kwanza yupo katika makuzi ya umri. Wa hadha almasna, na kiwanda hichi, min adaq almasani, ni katika viwanda vya ndani zaidi. Wa abdaiha, ni vizuri zaidi, takwinan, kimuundo, wa tarkiba, na kimpandano. Yuhilu sunufa alghidha, kinayeyusha aina mbalimbali za vyakula, min nabatin, kuanzia mimea, wa lahmin, na nyama, wa shahmin, na mafuta, wa sailin, na vimiminika, ila lahmin, kuelekea kwa nyama, wa duhunin, na mafuta, wa idhamin, na mfupa, wa damin khalis, na damu safi. Wayatrah thuflaha, na inatupa takataka zake, alfasid, zilizo chafu zilizoharibika, min majarin, kutoka katika mapito ya mwili, wa masarib, na vinywelea. Kaila yabqa fil jismi fasadun, ili usibakie katika mwili ufisadi, uharibifu. Yadkhulu alghidha, kinaingia chakula, fil fami, katika mdomo. Fataqlamuhu arrubaiyat, kinaimega meno ya arrubaiya. Watumaziquhu alanyab, na kinaichana meno haya alanyab. Watathanuhu alnawajidh, na kinaisaga meno haya annawajidh ya magego. Wayuathiru fihi alluab, na unaathiri ndani yake alluab, udenda. Wayuhilu ila ajinatin mai'a, wayuhilu, na unayeyusha, ila ajinatin, kuelekea katika kitu kilichoganda, kitu kilichokandwa. Wayuhilu, na kinayeyusha, ila ajinatin, kuelekea katika kitu kilichokandwa, mai'atin, chenye kuyeyuka. Sahlatil izdira, chepesi kukitafuna. Sahlatul izdira, chepesi kukimeza. Sahlatul izdira, chepesi kukimeza. Fil mari, katika utumbo. Almari ni ule utumbo ambao unachukua chakula kutoka mdomoni mpaka tumboni. Alladhi, ambao tajri fihi, upita ndani yake, ila an tadkhula almaida, mpaka kuingia katika tumbo. Maida ni ule mfuko wa kuhifadhia chakula ndani ya tumbo. Fatakhtalitu bi'asiriha, inachanganyika bi'asiriha, na vile na ule mkamuo wake. Al-asir ni vile vitu ambavyo vilivyokamuliwa ndani ya tumbo. Watamtaziju bihi, na wanachanganyika naye, tamam al-imtizaj, tamam al-imtizaj, yani ukamilifu wa kuchanganyika. Lianna jawfa al-ma'ida, kwa sababu ndani ya lile tumbo, maid ni ule mfuko unaohifadhia chakula ndani ya tumbo, fi harakatin mustamira, upo katika harakati zenye kuendelea. Tuqallibu at-ta'amu, na zigeuza chakula, wal asir, Na vile vitu vilivyosagwa ndani ya tumbo. Fayatahidani, vinaungana. Wayastahilu at-ta'am, na unaibadilisha chakula, ila maddatin maia, kuelekea katika kitu ambacho maia, chenye kuyeyuka. La tushbihu asla jawhariha, akifanani na asli ya johari yake. Walmaidatu mamduda, na utumbo na kiutumbo mamdudatun, ni chenye kutanuka. Maida kama tulivyoeleza ni kile kamfuko ambacho kanahifadhia chakula ndani ya tumbo. Ala ardi albatn, juu ya upana wa tumbo. Wa hiya nalo shibhu ziqin saghirin, ni mfano wa chombo cha ngozi kidogo. Famuha, mdomo wake, fil yasar, upo kushotoni. Yadhiq min fawqa, unabana kwa juu. Liyattasila bil mari, ili uungane na huu tumbo ambao unaochukulia chakula kutoka mdomoni kuelekea tumboni. Wabitanatuha, na ndani yake, tahtawi, kuna kusanya, ala ghisha, kifuniko, yuhaki alqatifa, kinafanana na tauro. Wa tarafuha alayman, na ncha yake ya kulia, maqufun, ni yenye kupinda, ila asfal, kwa chini, liyattasila bilmasir, ili ungane na utumbo. Almasir ni utumbo, ile sehemu ambayo baada ya kukula chakula inayofikia inaitwa almasir, au unaweza kusema tumbo. Alladhi, ambayo yanzilu fihi ta'am, inateremka ndani yake chakula, baada hadhmihi, baada ya kukitafuna au kukimeng'enya. Fayamalu fihi, unafanya kazi ndani yake, almaa, utumbo, wa ifrazu alkabid, na utenganishaji wa ini. Thumma, kisha, tamtas, unanyonya, uruqu dam, ile mishipa ya damu, khulasatahu, ule uzuri wake au usafi wake, watasiru biha, na inatembea nayo au inaenda nayo, ila jamii al-a'dha, mpaka katika viungo vyote. Fayakhudhu kullu udhwin, inachukua kila kiungo kimoja, minha, katika qistan, fungu, ala qadri ihtiyajihi, kwa kiasi cha mahitaji yake. Wama baqiya baada dhalika, na kile ambacho kitakachobakia baada ya jambo hilo, fahuwa thuflun fasid, hizo ni takataka zilizoharibika. Yatasarrabu fil am'a, zinapita katika utumbo, hata yakhruj min aljism, mpaka zinatoka katika mwili. Wa min hadha albayan, na kutokana na ubainisho huu, yattadih, inabainika, faidatu ihsan, faida ya kufanya vizuri, madghi at'am, kutafuna chakula, wa ja'ali fatratin, na kujalia kitambo cha muda, baina kulli ukla, baina kulli aklatin wa ukhra, kati ya mlo mmoja na mlo mwingine. Takfi, itakayotosha, litamami alhadhm, kule kukamilika kumeng'enyeka, hata mpaka la yadkhula ta'amun wa lam yuhdham, ili kisiingie chakula wala yuhdham, na wala kijameng'enywa, ala akhar, juu ya kingine, hudhima, kilichomehudhima, kimemeng'enywa, baada alhadhm, baada ya kumeng'enya, lialla tujhada almaida, ili isilichoshe tumbo, fatakil, likachoka, watamrat, na likaumwa. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.